Baba wa mlizalaka tushazala si wote. Huko natuma mtoto mwenye aende akusaidia kuletea maji ukunywe au ya kukoga, iko naenda iko na ima ima iko na nungunika. Hata naleta ile maji roho yako itafurahi? Haita furahi. Lakini mimi nakamata huyu mtoto, mimi naambia mama, monsieur, mama huyu official, mama wewe nikamatie kitu fulani pale, anakimbia directement na chungu ndakuletea mai. Kunakuwa tofauti mbili, kuko mwenye naenda na afurahi na mwenye naenda anaenda kutafuta baraka, baba anamtuma anakimbia naenda. Utafurahia nani mbale wawili? Utafurahia ule wa nyuma. Amen. Basi unamtuma anaenda bila kuimaima, bila kunungunika. Kuimaima ni Mlingala, tanurumia yule shilingi Kinshasa. Anaenda fanya ile kazi na haiko na ananungunika. Na Mungu mwenyewe anakuwa anachunguza roho. Biblia inasema il sonde le cœur et le rein. Anajua kama kupitia watoto yake pia kunakuwa kazi zingine zenye shetu tufanye kukanisa, shetu tufanye nje, ote natoka kwa mchungaji, mtu fulani afanye hivi. Ungine anaenda ni Mkristo, anajiita mtoto wa Mungu, anafanya ile kitendo, lakini roho yake haifurahi. Na Mungu anajua kutupatia remarque juu ya ile leo. Kuko vitu mingi yenye kanisa sasa, kanisa kali kumwanzo iko nayo besoin hapo. Mnajua ile? Amen. Mnajua ile? Ndapatia example moja. Tulikuwa na shida ya nani ya hii ampoule ilungula hapa hivi. Ilikuwa siku ya ngapi nilihubiri Mugiza hapa? Siku ya tatu. Mchungaji alikuwa anasoma, anakuwa sana macho sawa mimi kutangali ngali jeune. Iko ndio kusomea. Amen. Hiyo ndio kusomea kwa hii hapa hivi. Iluma sana, akasema mkosewa hivi imani nguvu sana. Amen. Mwenye anaweza kutuzia hii. Kama kuko mtu anaweza kutuzia hii ampoule hapa. Pale alilomba conscience ya mtu. Lakini wakati mwingine anaweza fika na kama tuko watoto wake ya kiroho. Amen. Anasema Bijou, jina lako nani mama? Germaine. Mama Germaine, wewe ndio ile ampoule leo. Mchungaji naye bwana. Hivi anaweza fanya commerce wangu hapa nje mwanani wa ma chips niweza kuniambia nianze kuzi yake mwanani. Amen.
Amen.
Anaenda kuuza lakini kwa na ima ima. Hauzie mchungaji, anauza juu ya nyumba ya Bwana. Amen.
Amen.
Sasa wakati tunaangazia nyumba ya Bwana, Bwana naye ataangazia maisha yako. Haleluya. Kama unaangazia nyumba ya Bwana, jua kuwa Mungu naye hataacha maisha yako mugiza. Vile vile unafanya ile kazi nyumba ya Bwana, ataangazia maisha yako na wewe. Bwana asifiwe. Ndio maana leo, jana nililala hapa, sikupata usingizi mimi. Sikujua juu ya nini. Ilifika saa 10 ya usiku, bwana mchungaji haulali. Nikamwambia papa, sipate usingizi. Labda iko afanye nimekuja hiyo inanifanya nisipate usingizi. Nikauliza Mungu utasema nini? Mungu akaniambia, ikasikia hiyo inafika kwangu. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Wakati unakuwa na mchungaji mnyumba ya Bwana, roho inamgusa. Nasikia ule mama njoo auze nani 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 bala. Watu wako wengi, lakini roho yake inakutaja labda wewe njoo uuze bala juu nyumba ya Mungu ipate mwangaza. Labda huna pesa, lakini roho ya Mungu imekugusa tu wewe. Ule Mungu wako mwenyewe Alifanya bakugusa kuchagula na ndio atakupatia pesa. Bwana asifiwe. Parce que neno la Mungu linasema Yoeli kama l'or et l'argent appartient au Seigneur. Mali na fedha ni vya Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna mtu mwenye alizaliwa anakuwa na pesa mnamtumia mama yake. Ah ah. Hakuna mwenye anakuwa na or. Or tulikutaka Mubelgiji kutaka or Mkongo, akaiba akaiba akamaliza akaenda, lakini hakumalizaka. Bandugu yetu bavoisin nao Barwanda biko nakuya biko naiba basha maliza. Amen. Mungu iko naiba, Mungu iko naongoza, iko naongeza. Biko naiba, Mungu anaongeza parce que mali yote ni ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asema wakati wote ambao unataka kutenda jambo lolote mfanyalo, lifanyeni kwa moyo. Ataki mtoto wa Mungu, kama unataka rendre service kwa mtu, kama unataka rendre service mkanisa, kama unataka kuona baraka ya Mungu, kama unataka kuona ukuu wa Mungu, ufungue roho, usipane na moyo ya kunungunika. Ndugu yako anakuja kulomba, msaidie na chumvi. Ndugu yako msaidie, umkopeshe na pesa pasi una shida fulani, kama uko nayo wewe mpatie. Bwana asifiwe. Usimpatie na uko na imaima na uko na unanungunika. Huyu naye bwana kashanifanya bake ayalele njala mi akose chumvi mi mtoto agonje mi huko unaenda unasema sema huko hakuna mwenye anasikia, huko hakuna mwenye anakuona. Meangalia yulu pia. Amen. Angalia yulu. Mungu anataka kutubariki kupitia vitu kidogo kidogo mwa hii mwaka. Ndio maana anakuja kutupatia avertissement. Anasema wakati Mungu itafikia bana kulomba ulombe service au ufanye service mnyumba ya Mungu, usifanye na uko na imaima. Nilikuwa na garçon mmoja alikuwa Camerounais, tulikuwa na Libreville kule. Bali mwambie alikuwa anatumika kweli, anatumikia Mungu, yeye alikuwa na kazi nyingi. Alikuwa vraiment mulawi. Sisi wengine tulikuwa tunatumika kazi ya Mungu, na mimi nakuwa professeur quelque part. Naenda kufundisha, narudia. Sasa mimi narudia kunyumba, narudia pia kanisa mara moja. Ndio nataka mlingana ba style ya Mungu. Lakini yule alikuwa mulawi, hakuwa na kazi nyingi. Alitoka kwa Cameroon kama Yaounde sijui, akafika mkapitale économique, akafika nani tukampokea mzuri. Tukamuonyesha kazi ya Mungu. Na kweli alikuwa, lakini alikuwa na imaima, iko natumika na iko nasema sema. Ah, mie tu ndio nifanye hivi. Mie tu ndio nifanye hivi. Mimi nikamwambia Cameroon, hautabarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautabarikiwa sababu hii kazi unapita hakuambie uende uchimbe wese. Haiko kazi ya mtu, ni kazi ya Mungu. Anakuambia wewe utaombea wale watu wanakuja pale, wale wagonjwa. Wale wenyewe nataka kwa Bwana wale, unaona wale? Eh, wale wenyewe waombee. Sababu kila mtu anakuwa na shida yake. Amen.
Amen.
Kila mtu mnyumba ya Mungu anakuwa na shida yake. Kwa mwanakuja juu magonjwa yanamsumbua. Daktari anasema magonjwa yako wewe haitaponaka tena, wewe ni Mungu tu. Habikuwake. Kwa mwana kwa nyumba ya Mungu paske hayapata miaka inaenda iko na kazi. Ni unafikiri mwa tunatumika naye chaka kule tuko ba interprète na yeye. Iko na franga ya kutumika mwaka mzima. Aliona pokea 500,000 par mois. Aikishaka na nepa hivi. Bwana atoshe wapi? Bwana atoshe wapi? Iko nalia Bwana, iko na kazi, iko na franga na bega, atoshe Bwana wapi? Wao bali ndogaka. Hiyo ndio fiyo mwa mama yake. Anapataka franga lakini iko naenda sasa. To mapombe na kunyoa, mapana kunyoa sasa ikafanya ikaseke akapata shock kumguu, anza tembea sio kilema. Iko na kazi kwa iko na mama yake kidogo mama yake, lakini hana bwana. Sasa mtu anamwona anakuja nyumba ya Mungu anakuja kuomba. Haujui anakuomba juu ya nini? Lakini Mungu anaonyesha mtumishi huyu anakuja juu anateswa, anataka kwa nyumba huyu. Muombee juu Mungu afungule porte ya uleo. Bali ba mari de nuit Mungu abakimbize apate Bwana. Bwana asifiwe. Sasa wewe Mungu anakupatia charge en tant que prophète.
Uombe yule mtu. Ah, huyu naye mimi namwombeaka hayawazaki hata kitu nipatie kitu hata sababu hapo. Huko namwombea lakini uko na ima, hautaona baraka ya Mungu. Bwana turumie sana. Kama unataka kuona mkono wa Mungu nyumba ya Mungu, fanya kitu bila manunguniko. Watu mingi leo washapete baraka yao. Niko naweza Mungu afanyake kitu. Wanaweza kama Mungu tunaombaka ni Mungu mwenyewe hana baraka ya ne réagit pas. Il réagit. Il réagit. Anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafuta. Ile kitu uimete en pratique, utaona mkono wa Mungu. Bwana siwe. Bwana siwe. Baraka ziko, lakini tutoshe manunguniko, tutoshe manunguniko. Kuko mwingine mwenye jana nienda kule sukula hema hapa hivi, nikafurahi sana, nikafurahi sana sababu inaitaka baraka. Ule kiana kwa nimuona pa jana, huyu alianza mara saa 12, saa 2 ya usiku. Hii fasi watu kwa naombea mkanisa, hii kanisa ya Mungu. Mimi niliona kazi ya kusukula kanisa vile nalipaka maisha. Musukumu na négliger kitu nafanyika nyumba ya Mungu. Nataka kuambia siri ya baraka. Usiprivilégie kwanza nyumba yako, privilégie nyumba ya Mungu kwanza. Utaona mkono wa Mungu. Bwana sifiwe. Utaona mkono wa Mungu. Mimi nitatémoigner kwanza kitu moja niliona Libreville. Mimi nafika Kongo Brazzaville, bana niprophétiser munani mu kanisa nani ya Mungu nasema unaenda kwenye unaenda Mungu. Niliacha mwanamke huko Mungu basi Mungu anaonyesha nyumba yako na kufa. Yule mwanamke akanikimbia sana taenda nani Kongo Brazzaville kwa réfugié. Ah, unaenda Kongo Brazzaville kujuko réfugié ndio Bulaya sawa. Wende basi mimi sina furaha. Nafika Brazzaville, napita mkanisa ya Mungu na Afrika, naambia Mungu anaonyesha nyumba yako na kufa na bibi yako. Na Mungu anaweza kuona Libreville kule, Mungu anakubariki lakini unapata shida fungie. Kweli maombi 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 maombi, nafika Libreville Gabon. Mie kufika tu nikafikia mkanisa. Sasa niko na témoigner makubwa ya Mungu. Sasa niletea miguu mkanisa, kwa kutana ba uchafu na kuwaka nje tu pembeni ya kanisa hivi. Bana bisukula kwa tupa nje. Système ya Gabon, ile nchi ya francophone, kubarabara na chaka masanduku mikubwa mikubwa hata minne. Ni hivi. Banatia kubarabara. Kama unapata uchafu na kukongola uchafu wako na kutupa kule kubarabara. Mbona kubali vile vya vitunga vile. Sasa gari ya leta ya kusoma uchafu na kuyaka inapita kila siku kunyangula, inavitupa ndani na kuitupa kuma udeshe nani ya mindube. Sasa nilifika pale nikamwambia pastor, mimi nasikia roho iko na nyonga nyonga, nikuwe natoshe machafu hapa. Ndakuwa navitia wapi? Ndakuwa navitia wapi? Pastor akasema no. Una nafasi moja kule vile, utaona baba kule kwenda kubitu. Nikakuwa nafanya ile kazi kusukula kanisa ya Mungu, kusukula kanisa ya Mungu. Kumbe vyenye mimi nafanyaka binalipaka. Napita bila prophète hivi, mama mwana no prophétesse ananiona, ananiambia niko nakoroga tu kanisa, sasa Mungu anaweza kuona kutia bagalo. Alikuwa na macho, alikuwa na vraiment, alikuwa na radari ya nguvu. Miroir alikuwa anatumia kabisa. Sasa Mungu ananionyesha ndipo nakutia manani mapete. Niko na koroma tu ndani kanisa kile niishi hivi tu hivi. Napita kwa prophétie, prophète wa pili asema no, Mungu ananiambia utatembea na magari mwe mwingine. Batawazo likusa dawa. Hautatafuta kazi mwe mwingine, kazi itakutafuta wewe. Akasema mie, sema ndio. Juu ya nini? Kusafisha nyumba ya Mungu tu. Hii kukoropa, hii koropa. Mnanifuata? Amen. Kazi mu nyumba ya Mungu kutoifanya na manunguniko.